Allahumma anta salam, Mungu wewe ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa mshikamano. Wa minka salam, na siku zote Mungu kwako huja upendo, amani, utulivu na mshikamano. Allahumma hayyina rabbana bisalam, Mungu tunakuomba, tunalia kwako, tuko hapa viongozi wa dini, viongozi wetu wa serikali na waumini na watu wa dini tofauti wamekaa mahala pamoja kwa mshikamano, kwa upendo na kwa maelewano. Mwenyezi Mungu, amani hii, utulivu huu, mshikamano huu, endelea kuhudumisha katika ardhi yetu ya Tanzania. Amin.
Matukio ya uvunjifu wa amani ikiwemo uharibifu wa nyumba za ibada, nyumba za biashara na hata mauaji kutokana na kutoelewana, kutoaminiana, chuki na kuhasimiana miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali. Kwa hiyo hii kamati iliundwa ili kuleta maelewano katika jamii yetu kabla na pindi panapotokea tofauti za kidini au viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa napenda nitumie fursa hii kuipongeza sana kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, na ninazo sababu. Nawapongeza kwanza kwa kazi nzuri ambayo kamati imekuwa ikiifanya tangu ilipoanzishwa. Kamati imekuwa na ushirikiano mzuri na serikali yetu na imefanya kazi kubwa kujenga maelewano baina ya viongozi na waumini wa dini mbalimbali, kuimarisha mawasiliano baina ya viongozi wa dini hapa nchini, lakini muhimu sana kuhimiza amani miongoni mwa Watanzania wa dini zote. Lakini pili, kamati imekuwa chachu ya kuanzishwa kwa kamati za amani katika mikoa mingine hapa nchini na hata nchi jirani. Ninaipongeza sana kamati ya amani kwa kutumia michezo kama tulivyoambiwa, makongamano, machapisho, ziara na mikutano ya dua na sala kwa ajili ya kujenga amani, kwa ajili ya kuombea nchi yetu, kwa ajili ya maelewano na mshikamano na kufundisha maadili mema katika jamii yetu na uzalendo kwa mama Tanzania. Hivi sasa kila mkoa una kamati ya amani ambayo imeundwa na viongozi wa dini mbalimbali. Kamati hizi zinafanya kazi kubwa sana na nzuri kuleta amani na maelewano baina ya waumini wa dini mbalimbali, na hivyo kuwa kiungo muhimu cha kuitunza na kuilinda amani ya taifa letu. Na kwa kuzingatia umuhimu wa tunu ya amani, napenda nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa yote ambayo kamati za amani zinalegalega kukutana na viongozi wa dini katika mikoa yao na kuihuisha kamati zinazohusika, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa zinakutana mara kwa mara. Ndugu zangu, amani ya nchi haina mbadala. Bila amani hakuna maendeleo.
Asante kwa sababu ya kutupa rais wetu ambaye umempa moyo wa kukupenda na kujali watu wake. Asante kwa sababu ya makamu wetu wa rais ambao umempa moyo wa kupenda kujitoa na kushirikiana na watu wake. Asante kwa waziri mkuu, asante kwa baraza la mawaziri na bunge la Tanzania. Lakini kubwa pia, Mungu wetu, asante kwa sababu ya kutupa zawadi ya mwenyekiti wetu wa kamati za amani Tanzania, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Daktari Alhadi Musa Salum, ambao umempa maono ya kuunganisha viongozi wa dini mbalimbali kwa sababu ya lengo la kudumisha amani. Asante kwa sababu ya mufti wa Tanzania, asante kwa maaskofu wa Tanzania. Mungu, tunaomba uendelee kutuunganisha ili tuwe na Tanzania ile ambayo unaitaka tuwe nayo.
Tubarikie safari zetu za kurudi tulikotoka ili tufike salama na tuendelee kuijenga Tanzania.